Wapendwa taifa la Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, kwa siku hii na kwa wakati huu, na kwa namna ya pekee alivyotuwezesha sisi kufika katika kanisa hili na kushuhudia hilo ambalo litatokea katika kanisa hili. Kati ya mambo ambayo tumeshashuhudia ni neno la Mungu kubwa na la msingi sana, ambalo kwa hakika nimejaribu somo la kwanza, la pili na hata Injili kuangazia maisha ya Mtakatifu Yosefu, somo na msimamizi wa wanaume wa Katoliki. Tunamshukuru Mtakatifu Yosefu katika zawadi ya kanisa, lakini katika familia ambayo kwake tunachota fundisho kubwa la imani. Yapo mengi, na hasa kwa wale wanaosali mara kwa mara litania ya Mtakatifu Yosefu, wataona hekima, uwezo, nguvu na ukuu aliokuwa nao Mtakatifu Yosefu katika kuangalia, kutunza, kuhifadhi na kutoa mwelekeo wa familia yake. Kati ya hayo machache sana tuyaseme haya ambayo ni muhimu sisi sote kuyaiga na kuyapa mwelekeo katika maisha yetu tunapoendelea na sisi kufuata nyayo za Mtakatifu Yosefu. Yosefu alikuwa mcha Mungu, alikuwa na imani, aliishi imani na aliiweka hiyo imani katika matendo yake ya kila siku. Sisi sote tunaalikwa kumcha Mungu, kuchota imani ambayo tumeipokea katika sakramenti ya ubatizo na sakramenti zingine, lakini tuonyeshe sasa matendo yetu, namna yetu ya kuongea, namna yetu ya kutenda, namna yetu ya kushauri, kuwa kweli ni watu wenye imani. Kila mwanaume aliye Mkatoliki anaalikwa kuishi hiyo. Hatutilii shaka juu ya Ukristo wetu, kwa sababu tayari ukishaitwa mwanaume Mkatoliki umebatizwa. Lakini tutatilia shaka hayo maisha yetu tunavyoishi. Je, tunaishi katika ushuhuda wa imani? Tunaishi kama watu waliopokea imani, wanaoishi hiyo imani? Imani yetu tunaiishi vipi? Yosefu awe kielelezo kwetu kwa kumcha Mungu na kuishi imani. Lakini pia Mtakatifu Yosefu alipenda kujitoa kwa Mungu. Alijitoa sana hata katika nyakati ngumu za mahangaiko na shida mbalimbali. Yosefu hakuikimbia familia. Yosefu alibaki na familia, alihangaika na familia, alifurahi na familia pale ambapo walitakiwa kufurahi. Hii yote inaonyesha kuwa kupenda kujitoa kwa Mungu. Na sisi, kila mtu ambaye anaitwa mwanaume au mume aliye mwema ambaye ni Mkatoliki, lazima ajitoe sana kwa kanisa, ajitoe sana kwa jamii, ajitoe sana kwa familia yake. Tutakuelewa na kukutambua kuwa wewe unani kama unaiheshimu na kuithamini familia, unaipenda na unajitoa kwa ajili hiyo, lakini pia unalipenda kanisa. Katika hili sisi wanaume hatujafanikiwa kufanya vizuri sana katika kujitoa katika kanisa. Ndio maana mambo yetu wakati mwingine yanakuwa magumu, kwa sababu moyo wa kujiachia, kujitoa katika kanisa umekuwa mdogo.
Na kama unaashiria hivyo, yawezekana pia kujitoa na kujiachia katika familia pia kumekuwa kudogo. Na kama kunakuwa kudogo hivyo, hatujitambui na hatujielewi kuwa sisi ni akina nani. Tukitambua habari ya nguzo imara, tutaelewa thamani ya kusimama nguzo imara katika familia, nguzo imara katika jumuiya, nguzo imara katika kanisa. Sasa lazima tukaangalia sisi na sehemu tulizotoka. Je, kweli sisi ni nguzo imara? Tumefanya jitihada kiasi gani ya kulisimamisha hili kanisa, kuzisimamisha jumuiya zetu, kusimamisha familia zetu? Tunayo changamoto kidogo katika hilo ambayo sitilii shaka tukiamua kwa pamoja, tukatenda kwa pamoja, tunaweza tukatatua changamoto hii haraka iwezekanavyo, na isiyo changamoto tena, ila inaweza kugeuka kuwa fursa nzuri ya kutupatia mafanikio ya kiroho na kimwili. Huyu Mtakatifu Yosefu ambaye tunasali misa yake kwa heshima kubwa leo tunapokuwa na tukio letu la kupata dira inayotusindikiza kwenda mbele, alimpenda sana mkewe Maria kama nafsi yake. Wakina baba, tuwapende wake zetu, tuwaheshimu, tuwathamini, tuwape nafasi ili tukakaa kwa pamoja, tukaamua kwa pamoja, tukatenda kwa pamoja, na hapo familia itakwenda, na familia inapokwenda kanisa pia linasonga mbele. Mtakatifu Yosefu alikuwa na uwezo wa kuiongoza familia yake katika mambo mbalimbali. Kama alivyosema, katika shida, katika raha alikuwa nayo na alikuwa anaongoza. Lakini kilichomsaidia katika hayo yote ni moyo wake alioupeleka kwa Mungu. Aliomba msaada kwa njia ya sala, kwa sadaka zake mbalimbali, alishinda. Usijiamini wewe mwenyewe, hata kama una uwezo, hata kama una nguvu, hata kama una uwezo wa kiakili, lakini usijiamini katika mambo yote. Fika hatua, msimamishe Mungu mbele yako. Mwambie Mungu, nataka unipe dira, pamoja na yote niliyo nayo, naomba dira, kama ilivyofanya Mtakatifu Yosefu. Kina baba, tumwige Yosefu, tuombe dira kwa Mungu itupatie mwelekeo mzuri wa kuelekea mbele, ili tuwe viongozi wazuri wa familia zetu na wa kanisa pia. Familia zinahitaji viongozi walio bora na kanisa linahitaji viongozi walio bora zaidi. Tukishindwa kutimiza wajibu huo, nafasi yetu itachukuliwa kuanzia katika familia, lakini pia hata katika kanisa. Ninyi, Mungu alishasema kuwa ni vichwa vya familia. Sasa kama ndivyo, na kanisa linawahitaji sana. Yosefu aliihudumia vyema familia yake. Mume mwema ni lazima ahakikishe kuwa anafanya kazi na kuipatia familia yake mahitaji ya kila siku. Huyu ndio mume, bila kujali wala kuangalia kuwa mkeo anafanya kazi wapi na anapata nini. Wajibu huu tulikabidhiwa sisi wanaume wa kuangalia hilo familia zetu, na kama ndivyo, wajibu huu haujafutwa na huenda usifutwe. Kwa hiyo tujitambue kuwa sisi tuna haki ya kufanya hivyo katika familia na katika kanisa pia. Tulihudumie kanisa, tulisaidie kanisa kwa michango yetu, kwa sadaka zetu, kwa mawazo yetu, kwa kila kitu tulichokuwa nacho. Tujitoe kimasomaso katika kanisa kulitetea, kulilinda na kuliongoza.
Lakini Yosefu, kati ya vitu vingine vikubwa alichokifanya ilikuwa ni kufundisha. Alimfundisha Yesu na alimfundisha kufanya mambo mazuri. Akiwa Yesu mdogo, wakati Yosefu anaendelea na kazi yake ya ufundi seremala, Yosefu wakati anaendelea na kazi ya ufundi seremala, Yesu alikuwepo pale anajifunza taratibu. Lete mbao, lete msumari, nipe nyundo, naomba krempu. Anamsogezea, maana ni kumfundisha kazi. Huu ni wajibu wa msingi wa baba anayejielewa na kujitambua. Wapo waliofanikiwa sana katika jambo hili, na ndio maana utakuta familia ambazo baba alikuwa mwalimu, mtoto naye anapenda kuwa mwalimu. Baba alikuwa daktari, mtoto naye anakuwa daktari. Baba alikuwa mchunga ng'ombe, mtoto naye anatamani kuchunga ng'ombe. Hivyo hivyo, kwa sababu analelewa na kufundishwa yale. Lakini katika hilo niseme kuwa hata wale ambao walikuwa madereva wanapenda watoto na wenyewe wanakuwa madereva, wanarithi na wenyewe wanakuwa madereva, wanaenda hivyo. Ni jambo zuri, lakini tuwafundishe zaidi ya hapo, tuwape upeo mpana wa kuelewa na kujua mambo mbalimbali ya ulimwengu huu ili wakajisimamia wenyewe. Tuwafundishe thamani ya maisha ya ndoa katika nyakati zetu. Vijana wetu wengi wanaikimbia sakramenti takatifu ya ndoa au wanaiogopa sakramenti takatifu ya ndoa ambayo ni neema, ni baraka, ni tunu ambayo tumeipokea kutoka kwa Mungu. Kwa tuwafundishe, kama sisi tunaishi hivyo, tuwafundishe na watoto wetu kupenda ndoa, kupenda vitu vilivyo vizuri na kuwapa uhuru wenye maelekezo ili wasikwame wala wasianguke sehemu mbalimbali. Yosefu alijitambua kuwa yeye ni nani, yuko wapi, kakabidhiwa nini na afanye nini. Na hii ndio sifa nyingine ya mwanaume, jitambue. Mwanaume asijitambua ni hatari kwa familia yake, ni hatari kwa kanisa lake, ni hatari kwa jamii ambayo inamzunguka. Kwa sababu baadaye yanaweza katokea maneno ya ajabu ajabu ukasema ni matusi, lakini ni ukweli kuwa usipojitambua watatokea wengine wa kujitambua zaidi yako na wakachukua nafasi yako, utaumia. Tujitambue na tumuombe Mungu katika utambuzi huo ili tuitendee haki yale yote ambayo tunapaswa kuyafanya kama wanaume. Lakini katika siku hii ya leo pia tunalo tukio hilo ambalo baadaye kidogo litafanyika hapa mbele yetu la uzinduzi wa katiba ya UWAKA. Katiba ni mwelekeo, katiba ni dira, ni chombo muhimu, ni nyenzo muhimu sana kwetu sisi ambayo itatupa nafasi ya kufanya wote kwa pamoja na katika ushirikiano. Bila katiba, Dodoma tunaweza tukafanya mambo yetu tunayotaka na tukaingiza mengine mengi tu, nao kule Dar es Salaam wakafanya hivyo hivyo wanavyotaka wenyewe, na Musoma wakafanya hivyo, sijui huko Moshi wakafanya hivyo, kiasi kwamba hatuwezi kuwa na ule umoja. Kumbuke Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kuondoka aliuombea sana ulimwengu umoja. Ile sura ya 17 ya Mwinjili Yohani, kuweni na umoja kama Baba na waombea hawa wawe na umoja kama mimi nilivyo umoja na wewe. Umoja ni wa msingi sana. Kwa hiyo hiki chombo kinatuleta pamoja, hiki chombo kinatujengea umoja na tunapata dira. Sasa tulikuwa tunachechemea, tulikuwa hatukimbii kwa sababu labda tulikuwa hatujui njia iko wapi. Tushukuru jitihada zote zilizofanyika za kuipata katiba hii na kuidhinishwa na mababa maaskofu wote kuwa inafaa kwa matumizi ya wanaume wa Katoliki wanaoishi eneo la dunia inayoitwa Tanzania.
Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tunapongeza, na kwa sababu tumeshapata uelekeo sasa, nawaalika na kuwahimiza wanaume kukimbia, kwa sababu unajua kabisa unakimbilia wapi. Unakimbia katika barabara iliyonyooka, unayo kitu cha kukimbilia. Sisi ambao ni nguzo tumechelewa kupata mwelekeo, lakini tusichelewe kwa mafanikio ya mwelekeo wetu. Wenzetu wengine walitutangulia kupata mwelekeo, lakini kutangulia si kufika. Waswahili walisema tunaweza tukaenda. Hatuna sababu ya kushindana, lakini pia yanapokuwa mashindano katika imani iliyo njema na yenyewe yanapendeza. Tujitahidi, tujihimize, tukusanyane, tutembee katika barabara hiyo tuliyopewa ili tufikie lengo letu. Tumsifu Yesu Kristo.